Sasa bwana Mr. Lugome, kwa mfano unakuta huu hapa.
Ndio.
Sana huu. Huu na huu mlipanda wakati mmoja.
Sawa.
Huu una maua sana. Mengi sana, lakini huu hapa maua ndio anaanza kutokeza. Alafu huu una matawi mengi kuliko huu hapa. Sasa labda kuna shida gani hapa?
Shida ya huu na huu ni kutokana na vikonyo.
Vikonyo.
Yaani nilikobeba kikonyo hiki kilikuwa tayari kina homoni za uzazi.
Hiki hapa.
Hiki hapa. Hiki kilikuwa kina homoni za uzazi chache sana. Kiasi ambacho leo hii siwezi nikaruhusiwa kuja kuchukua kikonyo hapa. Nitakuwa nahamisha hii sio na homoni za uzazi kwenda kupeleka mahala pengine.
Pengine.
Inatakiwa nichukue hiki chenye homoni za uzazi. Hili sasa kwangu ni hasara.
Aha.
Kwa hiyo hii inasababishwa na vikonyo kule tunakochukua. Tunachukua kikonyo chenye kisicho na homoni za uzazi. Kiasi ambacho tabia ya kile kikonyo kilichotoka kule imekuja mpaka huku.
Okay.
Ipo na tabia ile ile. Tofauti na tabia ya kikonyo hiki hapa. Kwa hiyo hili hapa halifai. Au haifai kabisa kuchukua kikonyo.
Kwa hiyo hili hapa bado halifai. Na litaleta, yani kwa mfano kama matunda, litazaa matunda mengi au litazaa kidogo?
Itazaa kidogo sana. Utaona hapa napata lita 4 ya matunda. Huyu napata debe 2.
Hapa. Hapa.
Kwa hiyo huyu ndio anafaa kuchukua vikonyo, sio huyu hapa.
Kwa hiyo sasa kwa ushauri kama huu hapa baadaye inabidi ukatwe ugraftiwe upya tena.
Ndio. Kwa hiyo huyu hapa sasa
Inabidi kiweke kikonyo kinachotakiwa.
itabidi nilikate, likishachipua nichukue hiki hapa, nikilete hapa ili kitoe matokeo kama yalivyotoka pale. Huyu tayari ni mvivu. Kama ni kazini hajui kuchapa kazi, huyu hapa anachapa kazi. Kwa hiyo tunamtoa mvivu huyu, tunaleta naye chapa kazi, afanye kazi yake.
Kwa hiyo kwa somo hili ndugu watazamaji na wasikilizaji, ni muhimu sana kuwa na uhakika na vikonyo. Na kama ikiwezekana, yani kwa hali ya sasa hivi jinsi ilivyo na uholela kutengeneza miche, kila mtu anatengeneza miche, lakini hakuna ni wachache sana ambao wanazingatia ubora wa vikonyo. Kwa sababu kuna wengine wanachukua tu vikonyo, yani sehemu yoyote tu ili mradi tu mti utoe matawi, alafu mteja anakuja ananunua. Na bahati mbaya au nzuri, ile miti ambayo imegraftiwa vikonyo ambavyo havina uzao mzuri, ile miche huwa inakubali, yani inakuwa mizuri, inavutia kwa sura. Lakini utakapopeleka shambani ndio unaenda kukutana na kitu kama hiki badala ya kukutana na kitu kama hiki.
Kama hivi.
Kwa hiyo kwenye swala la vikonyo, kwenye swala la uchaguzi wa vikonyo ni swala muhimu sana. Na ni vema sana wakulima tukatumia tekniki anayotumia mwenzetu Lugome hapa, kupanda sakas alafu unakuja kugraft baadaye kwa kikonyo kile
Sasa utagunduaje kama hichi kina uzazi na sababu ni kidogo. Sasa mwingine anakuta moja.
Ninaangalia hiki hapa
ambacho una uhakika umekitoa kwenye mti ambao una uzao mzuri kama huu.
Utakuta sehemu nyingi nyingi zimetoka.
Kwa hiyo manake hii itapelekea miti yote itakuwa na uzao mzuri kama huu.
mbele kidogo. Kwa hiyo anakuonyesha kabisa kwamba huyu hana uwezo, hana uwezo kabisa, ni mdogo na ni mchache.
Yeah.
Hapa mzee wangu bwana amenipa somo. Kwa badala ya kuwa na msitu wa miti ya parachichi unakuwa na msitu.
Sasa ukiwa namna hii utasema mimi na matunda bwana. Angalia.
Kwa mfano ukiwa kama huu hapa.
Angalia. Na mimi lakini uangalie
Si unaona yalivyo mazuri?
Ni kweli
kinachotaka ni matunda bwana.
Kama hivi nasema bana, mimi nina miti
Sio matawi.
800.
800 ya matunda, alafu miti yenyewe ndio kama hii.
Ndio matokeo kama haya.
Inakuwa
Kwa maana hiyo
Na kwa hamna kitu.
hamna kitu.
uchaguzi bora wa kikonyo utasaidia kuwa na shamba la parachichi, lakini sio msitu wa parachichi.
Bora. Sawa kabisa.
Kwa hiyo ni msitu wa parachichi kama huu, lakini hapa ni shamba la parachichi
Pale ni shamba la parachichi.
Na huu mtu umegraftiwa vizuri tu.
Kama kawaida kama unavyoona.
na linafikia muda mmoja.
Na ulipona vizuri na una afya sana kuliko hii sasa. Ndio nilichosema kwamba hili sasa sina starehe.
Kweli bwana.
Halina kazi yoyote. Yule ana kazi za kufanya.
Kwa hiyo kwa mfano kama huyu hapa, lini utakata?
Ninaangalia matokeo sasa mwaka huu.
Nataka kuangalia matokeo wewe.
Niangalia matokeo mwaka huu. Nikiona hali ndio hii hii, huyu bwana naondoka. Kwanza nimeshampigia hesabu.
Kwamba huyu lazima aondoke.
Huyu lazima aondoke. Hapa na hiyo ameshaingiza, ameshakula chakula ambacho hakina matokeo.
Aya, ambacho hakina matokeo.
Wewe umebeba huko samadi kwa gharama kuja umemletea hapa, mwenzio hatukupi chochote.
Lengo langu mimi nipate.
Eh.
Siwezi kama nimwache huyu aendelee hapa kunilia chakula changu cha bure, haiwezekani, lazima nimuondoe.
Na hapa samani umeweka debe 6 umesema.
Kama nilivyoweka kwa wengine, mimi nimeweka hivi hivi.
Debe 6 mti mmoja.
Debe 6 hapa nimeweka mtu mmoja.
Sasa mzee wangu wanaosemaga nimeweka debe moja, sasa wewe unawashaurije?
Kuweka debe moja ni sahihi.
Ehe.
Kwa sababu mimi hapa nilianza na lita 10.
Ndio.
Mwaka wa kwanza unaweka lita 10.
Mm.
Mwaka unaofuata unaweka debe 1.
Ehe.
Mwaka unaofuata debe 2.
Eh.
Lakini unaangalia nguvu ya mti wako.
Unaangalia na mti wenyewe.
Kwamba huu mti nikileta chakula kingi maana nitapata matunda mengi. Ukileta chakula kichache utapata kidogo.
Ah. Mm. Sasa eh.
Kwa sababu huu mti una tabia moja. Chakula kikiwa kichache, hata kama alibeba watoto wengi anaanza kuteremsha.
Eh. Ah,
Jamani teremka, chakula hakitoshi.
Chakula kidogo.
Kidogo.
ah.
Alafu na matunda yanakuwa madogo. Ndulule hizo.
Yanakuwa membamba.
Eh.
Sawa.
Tutaziita ndulule hizo.
Kwa sasa kwa maana hiyo yule mtu anayesema bwana mimi mti kama huu unaweka lita 10 tu kanatosha, unamshaurije sasa huyu?
Na mimi naangalia ongeza chakula kwa sababu yeye anataka chakula.
Atasema oh, jamani miti yangu inakuwa ya njano, oh miti yangu inapodosha matunda. Sasa unamshaurije huyo mtu?
Lazima angalie lishe ya mti anayopelekea kwamba lazima lishe iwe ya kutosha ila zaidi vizuri. Ukipunguza chakula tu, haya majama ukipunguza chakula na kama umeshakosana.
Eh. Eh.
Hapo mmeshakosana.
Lazima na wewe atakupunguzia. Atakupa kidogo.
Yeah.
Sasa mzee wangu mimi na swali moja. Kuna mtu bwana aliniambia dawa ya kubadilisha mti ambao unadondosha matunda ni kupulizia tu dawa, anataka dawa ya kupulizia, mbolea na kumwagilia, anataka tu kupulizia dawa apate matunda.
Apige dawa ili matunda yasidondoke.
Yes, dondoka. Sasa huyo unamshaurije mzee wangu?
Unaona hii miti huwa tunaangalia. Ukiona umeweka samadi bado mti unadondosha, ujue kwamba huyu tayari ushakuwa na tatizo.
Eh. Eh. Mm.
Mimi mara nyingi mti ambao haunipi faida huwa naondoa. Naleta yule anayechapa, nakata.
Unaondoa mapema.
Hivi nakata hapa. Nikisha kata kama ninadondosha, nina tabia ya kudondosha.
Mm. Mm.
Nakata. Nachukua mti ule ambao haudondoshi sasa.
Mm.
Nakuja na graft hapa nione matokeo. Utaona ile mti uliotangulia ulikuwa na tabia ya kudondosha, huu ulioweka hauna tabia ya kudondosha.
Yeah. Na kudondosha kwa kiwango gani?
Mm.
Kwa sababu miti ya maua kawaida inadondosha. Kwa mfano hata kama huu hapa naona umedondosha.
Mm. Umedondosha.
Sawa.
Ila ni kidogo tofauti.
Sasa hautakiwi udondoshe kwa kiwango gani? Kwa mfano utakuta maua mengi, mengine yanapungua, lakini na huku juu yanakuwa bado mengi.
Unajua haya mara nyingi kama unavyoandaa maua mengi namna hii.
Mm.
Limeandaa ukafikiri kwamba litazaa matunda yote haya, hamna. Linaanza kwanza kupukutisha haya maua, linapunguza. Na baadaye litaweka matunda. Yale yale matunda tena linaanza kuanza kudondosha tena. Kupunguza, linapima uwezo wa kubeba mzigo. Linaangalia lenyewe huu mzigo ninaweza kuubeba. Likiona tayari unaanza kuwa mzito, linaanza wengine kushusha. Na kipindi kingine linaangalia chakula. Je, chakula kinatosha kwa mzigo niliochukua? Je, maji yanatosha kwenye mzigo niliochukua? Nikiona maji hayatoshi, chakula hakitoshi, naanza kusema wengine teremka. Kwa hiyo usishangae kuona linashusha ukafikiri labda ni ugonjwa. Lenyewe linapima uwezo wa kubeba mzigo.
Uwezo wa kubeba mzigo. Sasa maana hata ukipiga dawa kwamba si ya kuzuia maua yasidondoke, itadondoka tu.
Ndadondosha tu.
Kwa sababu huku chini hamna kitu.
Lazima liangalie, uangalie vitu hivyo, maji, chakula.
Na balance.
Basi.
Maji na mbolea.
Maji na mbolea. Hata upige kwamba uzuie asidondoke, lazima litadondosha tu. Kwa sababu lenyewe linaangalia uwezo.
Sasa kwa mfano hili umeweka debe 6. Ukiweka debe 12, manake litapunguza kudondosha zaidi.
Hamna.
Maana chakula kule kinakuwa kingi au
Kinazidi. Hata hivyo sasa hapo litapiga starehe. Yaani ukizidisha mbolea, ukishazidisha izidi, hapo litaacha matunda yaanza kupiga starehe.
ukizidisha.
Endelea na kuwa. Mbolea ikizidi tu haya jamaa, ikizidi zaidi ya yenyewe lilivyo, tayari limelewa. Linaanza mara nyingine kudondosha matunda, mara nyingine kuacha kabisa matunda, linaanza kuendelea na kuchipua. Mbolea imeshazidi. Hapo linakuwa laini sana.
Inakuwa laini sana.
Linakuwa laini sana. Na ikinyesha mvua lije lishike haya manani, utaona ndo linalala chini kabisa.
Aha.
Likishashika umande ule imenyesha mvua, utaona ndo limelala chini kabisa. Hii hata kwenye mahindi, hata mahindi yakizidi, ikizidi mbolea, ukija upulize upepo yote yanadondoka.
Yote yanadondoka.
Na haya yana tabia hiyo hiyo.
Sawa sawa.
Yaani wagu na size mbolea kwamba hii ina uwezo wa kutosha kwa mtu uniyeweka.
Kwa huu mti nilioweka size yake.
Usizidishe zaidi. Ukipunguza sana shida, ukizidisha sana shida.
Ukizidisha sana shida.
Iwage kati.
Iwe kati.